Alipokea shutuma kali dhidi ya utendakazi wake, lakini akasisitiza kazi yake alitekeleza kadri ya uwezo wake. Msimamo ambao baadhi wanadai ni vijisababu tu kutoka kwa Ringera, kwani hadi sasa ufisadi na wafisadi bado wanazidi kutamba nchini.
We have investigated every form of corruption that came to our notice, either as a result of a complaint or as a result of our own intelligence gathering, involving big, small, and what you people might call medium-sized fish.
Ingawa anasisitiza amepigana vita dhidi ya ufisadi, Ringera pia ametaja baadhi ya changamoto zinazoathiri utendakazi wa tume hiyo. Kwanza alisema tume hiyo haijalindwa vyema kwenye katiba kwa njia ya kuipa uhuru na nguvu za kukabiliana na changamoto inazokumbana nazo hasa mahakamani, vitisho vya kuvunjiliwa mbali, wala kuhakikishia wafanyikazi wake usalama wa kikazi.
In Africa, those commissions with a combined investigative and prosecutorial mandate have done better than those commissions like Kenya's, which have only an investigative mandate.
Ni tume anayosema pia haina nguvu ya kushtaki wala kuchunguza washukiwa ufisadi, mali yao, jinsi walivyopata mali hiyo na stakabadhi tofauti ambazo zinaweza kutumika kama ushahidi na hivyo kuwalazimu kutafuta ilani ya mahakama. Isitoshe, tume hii pia haina nguvu ya kuwapokonya washukiwa wa ufisadi vyeti vya usafiri hasa wakati wa uchunguzi.
It is also necessary to have a specific provision barring the prohibition of an investigation by any judge or magistrate.
Pia hakuna sheria inayoruhusu tume hii kushirikiana na tume nyingine za ufisadi katika kuchunguza visa vya ufisadi vinavyohusishwa na mataifa mengine ya kigeni. Itakumbukwa vyema yaliyojiri wakati wa kuchunguza kesi ya Anglo Leasing, ambapo juhudi za tume hiyo kushirikiana na London ziliambulia patupu. Tume hii inatarajia pia kwamba katiba italinda kesi za ufisadi wakati wa uchunguzi dhidi ya kusitishwa wala kuingiliwa na mahakama, na kwamba itaeleza muda unaohitajika kabla ya uamuzi au hatua kuchukuliwa dhidi ya washukiwa. Pia wanapendekeza kuwepo sheria ambayo itaipa tume hii nguvu za kuchunguza mali wanayoshuku imetokana na ufisadi. Wanataka maafisa wakuu serikalini, hasa wabunge, makatibu na mawaziri, kuwa na uwazi kuhusiana na mali yao, na mkurugenzi wa tume hii kuteuliwa na kuhudumu kwa kipindi fulani bila kujadiliwa wala kuingiliwa na mtu yeyote. Je, bunge litatilia maanani na kutimiza matakwa haya? Zubeida Koome, KTN, Nairobi.